Yafahamu mambo sita yanayokufanya usifanikiwe au kutokufikia malengo yako. Mambo sita yanayokufanya usifanikiwe au kutokufikia malengo yako. Kabla hujaanza, nikukumbushe kusubscribe chaneli hii na kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya zinapotoka. Naam, watu wengi mafanikio yapo katika ndoto zetu, kwa maana tunajiona ya kuwa siku moja tutaishi katika hali ya maisha tu fulani ambayo tunayaona katika picha, japo katika uhalisia hakuna kinachotokea. Maana yake ni kuwa mafanikio tayari tunayo, lakini tunashindwa kuyaleta katika uhalisia wa maisha ya kawaida. Badala yake unakuta tunajiona katika ndoto tu kuwa ni watu wa namna fulani. Sasa ni nini kifanyike au unatakiwa kufanya nini ili kuyahamisha maisha ya ndoto kuwa maisha halisia? Jambo la kwanza, ondoa hali ya kujionea wasiwasi juu ya kitu fulani ambacho unatamani ufanye au juu ya wazo fulani, wazo lako ambalo unataka kulifanya. Basi usijionee shaka, usijionee wasiwasi, ondoa hali ya kuwa na wasiwasi. Jambo la pili, acha kuhofia kushindwa. Ondoa dhana ya kushindwa, usiwaze kuhusu kushindwa. Weka nguvu ya uthubutu kwenye kile unachokiwaza kukifanya, liwe wazo lolote lile ambalo unatamani kulifanya au jambo lolote ambalo unatamani kulifanya, basi ondoa dhana ya kushindwa. Jambo la tatu, fanya mambo yako au malengo yako kwa muda stahiki au muda mwafaka. Yaani pale pale ambapo unapata wazo, liwe wazo la kufanya biashara, liwe wazo la kufanya jambo lolote lile ambalo naamini ya kwamba linaweza kukutoa kutoka sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine, basi hakikisha unalifanya kwa muda stahiki. Chukua hatua kwa wakati ule ule ambalo wazo hilo linakujia. Hiyo itakusaidia sana. Jambo la nne, usiwe mtu wa visingizio au mtu wa kuweka sababu za kufeli au sababu za kushindwa kufanya jambo fulani kwa sababu fulani. Ondoa visababishi visivyokuwa na maana. Hii itakusaidia sana. Lakini jambo la tano, usifanye mambo yako kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine, kwa sababu maisha yako ni jukumu lako mwenyewe kuyapambania. Kwa hiyo huna sababu ya kufanya mambo yako kwa ajili ya kumpendeza mtu mwingine. Fanya mambo yako kwa ajili ya mafanikio yako mwenyewe ya baadaye, na usifanye mambo yako kwa ajili ya kumfurahisha mtu mwingine. Lakini jambo la sita na jambo la mwisho, kuwa na marafiki wa faida au ondoa marafiki ambao hawataki wakuone ukifanikiwa. Ondoa marafiki ambao ni sumu kwako. Ondoa poison friends ambao wanataka au wanatamani siku zote wakuone ukiwa katika hali ya chini, ambao hawatamani wakuone wewe ukiinuka na kusonga mbele. Tengeneza marafiki wapya ambao watafanyika daraja la kukuvusha hapo ulipo na kukupeleka sehemu nyingine. Hayo ni moja kati ya mambo muhimu sana ambayo yanakwamisha watu wengi sana tunashindwa kuyafikia malengo yetu.